Tovuti ya www.fantasy.premierleague.com ili uibuke mshindi katika mwezi huu wa tatu na pia kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kushinda maokoto ya jumla ya mwisho wa msimu. EA Radio Fantasy League 2024-2025, vigezo na masharti vinazingatiwa.
Swadakta, tunavizingatia kweli kweli.
Ndio. Karibu ndugu yangu Hussein Bakari Rodri wa habari.
My brother Exaudi Mtei, uhali gani wewe?
Ndio, niko vizuri, tupo vizuri ndugu yangu,
Yu mzima afya tele eh? Sawa, tuanzie wapi?
popote.
Exaudi Mtei, rais wa shirikisho la soka barani Afrika, Daktari Patrice Motsepe, unamfahamu vizuri kabisa.
Ndio bana, sana.
Sasa amechaguliwa tena kwa kipindi cha miaka 4 kuendelea kuliongoza shirikisho la soka barani Afrika yani CAF mpaka mwaka 2029.
Safi. Minne mingine, minne tena.
Minne tena mingine. Motsepe amepitishwa leo, I mean jana, sasa hiyo ilikuwa Jumatano, Machi 12, 2025 kwenye mkutano wa CAF uliofanyika Cairo nchini Misri.
Jana jana.
Sasa kupita kwa Motsepe kuwa rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF mpaka mwaka 2029, inafahamika awamu ya kwanza ama awamu ya awali aliingia madarakani mwaka 2021.
Ndio.
Kumeteuliwa kamati tendaji ambayo itasaidiana na Motsepe katika kuliongoza soka letu la bara la Afrika.
Sawa.
Habari njema kwa Watanzania ni rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati tendaji ya CAF.
Wallace Karia. CAF.
Yupo yeye, yupo Samuel ETO'O na wengine wengi kutokea mataifa mbalimbali kama vile Liberia.
Safi.
Sawa. Sasa kwa Wallace Karia ameendelea kufuata nyayo za magwiji wetu wa uongozi katika soka la Tanzania, ambapo miaka ya nyuma marehemu Mzee Said El Maamri yeye pia aliwahi kuteuliwa katika nafasi hiyo ya kamati tendaji ya CAF.
Ndio.
Lakini pia mwaka 2011 hadi mwaka 2021 aliyekuwa rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Leodegar Chilla Tenga, wengi tunamfahamu ubora wake, uwezo wake na namna ambavyo kazi yake ameifanya, naye aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati tendaji.
Leodegar Chilla Tenga bana, ndio, fanya kazi kubwa sana kwenye soka la Tanzania. Aliteuliwa pia. Wallace Karia amefuata nyayo.
Sasa Wallace Karia amefuata nyayo.
Kwa kifupi tunaaminika na soka la Afrika.
Tunaaminika na soka la Afrika, na tetesi zinaarifu ya kuwa kuna uwezekano mkubwa Wallace Karia akawa miongoni mwa makamu rais wa CAF, kwa sababu rais wa CAF ana makamu zake watano.
CAF.
Sawa eh? Kati ya hao mmoja amejiuzulu kwa sababu aligombania nafasi ya urais ameshindwa, na mmoja ambaye ni raia wa Djibouti aliweza kuteuliwa na shirikisho la soka duniani FIFA. Kwa hiyo nafasi yake ipo wazi.
Wazi.
Watatu waliobaki inabidi waweze kung'atuka ili kupisha teuzi mpya za rais wa shirikisho la soka barani Afrika, ambaye sasa Daktari Patrice Motsepe.
Teuzi mpya kutoka kwenye hawa wajumbe wapya sasa ambao
Simeelewa vizuri. Ushawishi wa Wallace Karia katika soka la Tanzania TFF pamoja na ukanda CECAFA huenda ikawa asbabu, Waswahili tunasema sababu ama the reason for kisa umekisikia Kiingereza cha Marekani hiki
Kumsaidia. There is no four.
Umekisikia vizuri vizuri. Kwa hiyo kila la kheri kwake, tuone hatima itakuwa vipi.
Safi bana, hongera kwake.
Haya, kombe la shirikisho nchini Tanzania ambalo limeendelea jana kwa mchezo wa mwisho kuchezwa uwanja wa KMC Complex Mwenge, hatua ya 32 bora imehitimishwa kwa kushuhudia wananchi Dar es Salaam Young African.
Ndio. Dar es Salaam Young African. Yanga ni ile ile yani. Yanga ni ile ile.
Sasa kwa nini mlikimbia?
Iamke usingizini, ilale, uikute jana, ni ile ile, itakupiga tu vizuri.
Wagosi wa kaya waja leo waondoka leo kutoka barabara ya 12 Tanga Tanzania, wakaadhibiwa adhabu kali isiyoelezeka. Tusikitike. 3-1, hatimaye Dar es Salaam Young African imeungana na timu 15 zilizokuwa zishafuzu tayari kutimiza idadi ya timu 16 kwenye hatua inayofuata 16 bora kombe la shirikisho nchini Tanzania.
3-1. Imekuwa 16. 16 bora sasa hiyo. Michuano ambayo tayari Azam FC wapo nje
Kwa hiyo wametolewa na nani? Azam FC na Mbeya City.
na Mbeya City.
Do. Mbeya City ipo daraja la ngapi?
Yupo champion huko.
Inauma sana.
Sasa katika hizo timu ambazo 16 zimefuzu, timu 8 zimetoka ligi kuu Tanzania bara.
Tanzania bara kwa maana yake zimegawana nusu nusu.
Zimegawana nusu nusu. Kuna Tabora, kuna Simba, kuna Singida Black Stars, kuna Dar es Salaam Young Africans, JKT Tanzania.
Yanga, Ngida.
Kwa timu 8 zimetokea ligi kuu.
Zimetokea ligi kuu.
Nani kwenda kuwa bingwa wa kombe la shirikisho inafahamika, na nikukumbushe msikilizaji wa EastAfricaRadio ya kwamba bingwa wa kombe hili anapata nafasi ya kwenda kuiwakilisha taifa la Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa barani Afrika, yani kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup.
Bwana. Sio mashindano ya kitoto, yani yana nafasi ya kwenda kuwakilisha taifa.
Kabisa, si mashindano ya kitoto hata kidogo. Exaudi Mtei, ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League.
Ndio.
Kama umewahi kusikia kuwa kuna watu wana UEFA yao, basi ndio hao hao Real Madrid.
Madrid ile.
Wakiwa uwanja wa Metropolitano dhidi ya Atletico Madrid. Sekunde ya 32 Atletico Madrid inaingia kambani kupitia Gallagher, pasi nzuri ya Depo. Sasa watu wakati wanaanza kujiuliza atarejesha itakuwa vipi, chuma kimeng'ang'ania dakika 120, 1-0.
120.
Bahati huamua mechi, lakini pia kuna muda uwezo unaamua zaidi.
Uwezo ndio.
Hatua ya mikwaju ya penalty ikafika, Real Madrid anamtoa Atletico Madrid
Atletico Madrid anakwenda kukutana na
katika hatua inayofuata.
inafuata.
Niliona ile draw alafu nimeisahau.
Tunaangalia njia. Akutana na Arsenal kweli?
Sikumbuki.
Kuna akutana na Arsenal, akutana na Arsenal.
Anakutana na Arsenal. Yes, anakutana na Arsenal. Yeah.
Kwenye njia nilizoangalia mbele namuona Arsenal mbele yake.
Anakutana na Arsenal.
Akutana na Arsenal nadhani.
Kasheshe hiyo.
Hey.
Asante sana producer wangu wa maana kabisa Mr.
Hey.
Abel. Huyu anaonekana ni shabiki wa Madrid. Haya, Lille akafungwa na Borussia Dortmund goli 2-1. Arsenal yeye dhidi ya PSV sare ya 2-2 uwanja wa Emirates. Arsenal nakumbuka mechi ya kwanza alimpiga 7-1.
Kweli.
Yes, Aston Villa 3-0 kampiga Club Brugge, alafu hivyo ikawa imehitimishwa hatua ya mtoano ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Yes.
Kisa Daniel, ni kuombe mara moja tu nitaje baadhi ya mechi za leo za Europa.
Hamna shida.
AC Roma atacheza dhidi ya Atletico Bilbao.
Hamna tabu.
Roma atakuwa ugenini.
Bonge la game.
Na mechi nyingine ambayo wengi wanasubiri ni Manchester United dhidi ya Real Sociedad.
Sisi hao, hii hawachomoki. Hii ni tutafia uwanjani.
Kwako Kisa Daniel.
Na ahidi hapa.
Unapenda kuendelea kuzungumza Mtei?
Kwako Kisa Daniel.
Hii tutafia uwanjani.
Hii lazima.
Sisi kama Maniu.
Basi mimi naitwa Kisa Daniel. Exaudi Mtei, asante. Saa 2:55.
Ndio bana. Samson Charles pia alikuwa Mwembe Yanga pale, na tulikuwa naye pia hapa.
Basi sasa hii.